Sliced and dumped in a ditch at Mangoloma River in Kitui County. According to the police, the body of the deceased was found lying in a trench along Mangoloma River. The deceased, Francis Mutisia Kitondu, is aged 42 years. The body had visible injuries on the head as well as marks on the right foot. Two right fingers had also been chopped off by the attackers. One suspect is being held by police in connection with the death.
Huyo fundi ni cousin yangu. Ilikuwa Saturday, ilikuwa Sunday saa 12 hivi nilitoka kwa sister yangu. Kufika nyumbani nikapata kuna kesi inaendelea pande ile ya Muliluli. Kwenda kuangalia nikapata ni huyo cousin yangu. Nyumba ya brother yake ilikuwa imewekwa moto. Kufika hapo nikaulizia, nikasikia ni watu waliweka moto, lakini hao watu sikuwapata.
Lakini hatukuwaona, ndio tumesikia usiku hapa asubuhi saa kama saa 12 ndio nimepigiwa simu nikaambiwa ameonekana.
Now, county governments have committed 5 billion shillings to the county government's emergency fund on COVID-19. Speaking